Kwingineko ni kwamba jamii zinazoishi katika kaunti sita zilizo katika eneo la kafyu bondeni Kerio zina siku 2 za kusalimisha silaha bandia, huku mshirikishi wa bonde la Ufa Abdi Hassan akisema watakabiliana vilivyo na majangili ama wezi wa mifugo waliosusia kujisalimisha. Mipango ya operesheni hiyo imefika kilele na itaanza hivi karibuni, kama anavyoripoti Bridget Ngana kutoka kaunti ya Nakuru.
Kwa mara nyingine tena, kaunti za Baringo, Laikipya, Samburu, Turkana, Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet zimeingia katika hali ya tahadhari na kafyu baada ya vifo vya watu 100 na maafisa wa polisi 16 katika kipindi cha miezi 6 iliyopita.
In the recent past, we have had bandits attack public service vehicles, but we've put strategies in place.
Kwa sasa wakazi wa maeneo hayo walio na silaha haramu wamepewa muda wa saa 48 kuwasilisha bunduki hizo kabla ya maafisa wa usalama kuwapokonya kwa mbinu zote.
Saa hii ninawaomba waweze kupeleka silaha hizo haraka upesi katika hizo sehemu. Baada ya siku 3 kama hawajapeleka, basi wasijute na kulaumu wengine, kwa sababu mambo yatakuwa magumu sana kwao.
Mshirikishi wa bonde la Ufa akipuuzilia mbali lalama za kuwa kuhusishwa kwa wanajeshi itatishia haki za kibinadamu.
We believe it will be carried out in a very humane, orderly, disciplined and professional manner. So the issue of humanitarian crisis and all this, that is beside the point, because even now as we speak, the bandits have caused humanitarian problem.
Kulingana na mshirikishi wa bonde la Ufa Daktari Abdi Hassan, anauhakiki kuwa wakati huu ana uungwaji mkono wa kutosha ili kurejesha amani bondeni Kerio.
Wametupa uwezo na nafasi na msaada tumepata ya kuweza kupambana na janga hili ambalo liko mbele yetu, na ninataka kusema ya kwamba wakati huu mambo yatakuwa sawa.
Wakati huo huo, baadhi ya familia zilizoathiriwa na utovu wa usalama huko kaunti ya Baringo na Turkana zilieleza hofu yao ya kuishi chini ya hali ya taharuki.
Sasa hii operation itafanywa ama ni ile ya kuambia tu watu operation iko, na si tunaona kabisa ni mbaya sana.
Sasa hakuna kafyu ingine ambaye tunahitaji. Enye sisi tunahitaji, my president, ni operation ya direct ipate kuendelea, watoto waende shule, turudi kwa mashamba, tuende soko, tufungue hata kazi yetu.
Inspekta mkuu wa polisi Japheth Koome akiwahakikishia wakazi wa bonde la Kerio kuwa operesheni hii itazaa matunda yanayotamanika. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.